Yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Simba Sports Club wanashuka dimbani leo katika uwanja wa Kaitaba mkoani Kagera kupambana na timu ya KAGERA Sugar ili kuwania pointi tatu muhimu kwa ajili ya kutetea ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambao walichukua msimu uliopita. Kumbukumbu zinaonyesha kuwa michezo 10 ya mwisho ambao Simba na KAGERA Sugar wameweza kukutana, Simba alifanikiwa kushinda michezo mitano huku KAGERA Sugar ikishinda michezo mitatu na wakitoka sare mara mbili. Lakini katika mchezo ambao uliweza kuleta mgogoro mkubwa ni ule ambapo Simba alikuwa akiwania kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2016 2017 na Simba kutandikwa magoli 2-1 na KAGERA Sugar katika uwanja huo wa Kaitaba. Simba walilalamika kwa TFF kuwa mchezaji mmoja Mohamed Faki alikuwa na kadi za njano, hivyo hakuruhusiwa kucheza mchezo huo. Baada ya kukata rufaa, Simba walipewa pointi tatu, lakini baadaye pointi hizo tena tatu wakanyang'anywa na kuweza kuleta mzozo mkubwa sana, ambapo Dar es Salaam Young Africans waliibuka mabingwa katika msimu huo. Msimu uliofuata 2017 2018 Simba ambapo walifanikiwa kuchukua ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika uwanja wa Kaitaba, Simba aliibuka na ushindi wa magoli 2-0 wakitandika timu ya KAGERA Sugar. Lakini katika mchezo wa mwisho ambapo Simba Sports Club wakiwa wanacheza mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dhidi ya KAGERA Sugar wakitaka kukabidhiwa ubingwa wao katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Simba alikubali kipigo cha goli 1-0 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Simba kuchukua ubingwa wakiwa kichwa chini kwa sababu alipoteza mchezo huo. Hivyo mara kwa mara Simba inapokutana na KAGERA Sugar mchezo huwa ni mgumu sana. Je, leo nani alikuibuka na ushindi? Kumbuka tu kuwa Simba sasa yeye ametoka katika michuano ile ya klabu bingwa barani Afrika ambapo alikuwa amefikia katika hatua ya robo finali na kutolewa na timu hii ya TP Mazembe, na ni hivi majuzi tu alikuwa ameweza kushinda mchezo wake dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Mkwakwani mkoani Tanga. Je, leo nani atakayeibuka mshindi katika mchezo huo? Basi tusubiri muda utakapofika tuweze kujua. Lakini kikosi cha leo kina mabadiliko kidogo tofauti na kile kikosi ambacho kilicheza katika mchezo dhidi ya Coastal Union kule mkoani Tanga katika uwanja Mkwakwani. Leo golini atasimama Aishi Manula, Zana Coulibaly, Mohamed Hussein Tshabalala, Paul Bukaba, Erasto Nyoni, James Kotei, Haruna Niyonzima, Jonas Mkude, Meddie Kagere, Emmanuel Okwi na Clatous Chama. Hicho ndio kikosi cha kwanza kitakachoanza dhidi ya KAGERA Sugar, na katika upande wa benchi atakuwepo Deogratus Munishi, Yusufu Mlipili, Mzamiru Yasin, Hassan Dilunga, John Bocco, Adam Salamba, Juma, wakiwa wote wakiwa chini.